Naitwa Deo Makoti, mimi ni afisa ufuatiliaji na tathmini wa mtandao wa mashirika yasiyo ya serikali Mtwara, MTWANGONET. Leo kilichotuleta kwenye kijiji cha Minyembe au kata ya Moma kwa ujumla ni kufanya uhamasishaji kwa wananchi, kuwapa taarifa kwamba tuna mradi wa ufuatiliaji wa PETS ambao utaanza hivi karibuni kwao. Kwa hiyo wawe tayari kutupa taarifa, kutupa ushirikiano ili tuweze kuibua changamoto zote ambazo zipo kwenye sekta ya elimu sekondari. Changamoto hizo tuende tukafanye uchambuzi, tukavifikishe kwa wahusika ili ziweze kufuatiwa ufumbuzi, tuzilete tena kwao kwa ajili ya mrejesho, kwa ajili ya kuboresha mazingira ya wanafunzi wetu kusoma kwenye shule ya sekondari. Kwa hiyo tulikuwa na mkutano na wananchi, tumechagua wawakilishi ambao watakuwa wajumbe wa PETS, kamati ya ufuatiliaji, wao wenyewe watafuatilia na kutetea taarifa. Tutafanya uchambuzi, baadaye tutawakilisha kwenye kikao cha waheshimiwa madiwani, baraza la madiwani, baadaye tutakwenda kwa watendaji mpaka ngazi ya taifa ambako TENMET wanasimamia. Na lengo letu hasa hapa ni kuhakikisha kwamba tunafanya utetezi wa ile shule mwakani ianze ikiwa imekamilika na imesajiliwa. Ndio lengo la mradi huu hasa kuja hapa, na watoto waende kusoma pale, sio tena ziwani ambako ni mbali sana.
Kwa majina naitwa Salum Mohamed na Mkwanga, diwani wa kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Kwangu mimi ni shukuru hii taasisi kwa sababu si mara ya kwanza kufika kwenye kata yangu na kufanya shughuli ya kuleta miradi kama hii. Siku za nyuma walishafika na mpango huu na ukaibua utaratibu wa kujenga vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Minyembe ambapo ndipo hapo tulipo, na tukafanikiwa kupata vyumba karibu vitatu vya madarasa pamoja na ofisi moja ya mwalimu. Lakini pia walishawahi kufika katika miradi mingine ya uhamasishaji wa elimu, na leo pia nawashukuru kwamba wamekuja kwa ajili ya mradi huu ambao ni unafanya maboresho katika ufuatiliaji wa masuala ya elimu, kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali zinazokabili masuala ya elimu hususan elimu ya sekondari zinabainishwa au zinaainishwa na baadaye kufanyiwa kazi na kutatuliwa kwa manufaa ya wananchi.
Kwa majina naitwa Selemani Rashidi Nyoka, ni mkazi na mzaliwa wa kijiji cha Ujamaa Minyembe. Ninawasihi wananchi wenzangu wa kijiji cha Ujamaa Minyembe tushirikiane nao kwa pamoja kuendeleza hii taasisi ili waweze kutusaidia na kutuletea mipango mingine.
Kwa majina naitwa Gharib Ali Mtembwa, mkazi wa kijiji cha Minyembe. Kwanza niwashukuru wananchi wa kijiji cha Minyembe na kata kwa ujumla, kwa sababu ni mkutano wa kata, kwa kunipatia nafasi hii ambayo ni ya uwakilishi wa usimamizi na ufuatiliaji wa rasilimali hasa katika ngazi ya sekondari. Matarajio yangu ni kufanya kazi kwa ufanisi, na ili ufanye kazi kwa ufanisi ni ushirikiano.
Kwa majina naitwa Smini Adam Katinji, ni mkazi wa Minyembe na nimechaguliwa leo katika kamati ya ufuatiliaji. Naahidi nitafanya kazi kwa uweledi.